Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika Jionee Habari, ambapo kubwa zaidi hii leo ni kauli iliyotolewa na Waziri Mkuu mstaafu Bwana Frederick Sumaye. Mimi ni Amina Chekanaye. Hayo na mengine mengi utayapata hapa TV Sibuka na kuomba tuwe sote. Aliyekuwa Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Bwana Frederick Sumaye amekanusha uvumi uliosambaa kwa baadhi ya wananchi kuwa ana ugomvi na Waziri Mkuu aliyejiuzuru Edward Lowassa endapo atachukua fomu ya kugombea nafasi ya urais mwaka 2015. Bwana Sumaye amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokutana na waandishi wa habari kwa lengo la kukanusha madai hayo ambayo yameenea katika jamii. Aidha, katika mkutano huo na waandishi wa habari, Sumaye amesema suala la rushwa katika uchaguzi ndani ya chama tawala CCM linaathiri na kukitia doa chama hicho tawala. Zaidi huyu hapa Frederick Sumaye.
Ya taarifa zenu katika magazeti na labda hata katika vyombo vingine vya habari. Kwa mfano tu, natoa tu mifano, magazeti yako mengi yaliyoandika hizi habari. Kuna gazeti liliandika Sumaye kupasua jipu Dar es Salaam, na gazeti lingine likaandika Sumaye nitalipua bomu Jumapili, maana yake ndio leo. Lakini mimi ninachosema ni kwamba mimi sina jipu wala bomu la kupasua. Kama kulikuwa na bomu au jipu limeshapasuka na nyinyi mnalijua. Gazeti lingine la tarehe 3, hilo ndio lilinishangaza kabisa. Mnayajua nyinyi wenyewe. Limesema hivi: Sumaye amtangazia vita Edward Lowassa. Tena likaendelea likasema hivi: ikiwa Lowassa atawania uraisi, Sumaye ataingia katika mpambano huo kukabiliana naye kwa njia yoyote ile. Hataki kusema ataingia kwa CCM au chama gani au mgombea binafsi. Sasa mimi hakuna mtu aliyezungumza na mimi nikamwambia kwamba nitapambana na Lowassa. Wanasema kwamba ni sosi ya karibu na mimi, wala siamini kama kuna sosi iliweza kutoa habari za namna hiyo. Taarifa hii yasemekana imepatikana kwa chanzo kilicho karibu sana na mimi, na bahati nzuri hicho chanzo sikifahamu. Hivyo kama chanzo hicho kipo, basi hizo ni hisia zake na sio za kwangu. Nataka niseme hivi, mimi sijaongea na mtu yeyote mambo haya, wala nisingeweza kuyasema hayo kwa sababu kwanza sina uhasama na Lowassa, na pili, muhimu sana hili, nikiamua kugombea urais sitagombea kwa sababu ya mtu fulani, bali nitagombea kwa sababu ya nchi hii na wananchi wake. Kwa hiyo maana yake agombee, kama mimi nataka kugombea urais, agombee Lowassa, asigombee Lowassa, wagombee 20, wagombee wawili, mimi nitagombea kama nikiamua kugombea. Kwa hiyo kugombea kwangu hakutegemeani kabisa na mtu fulani eti kagombea basi mimi nigombee. Na lenyewe liliandika likisema, Sumaye ateta na Chadema. Tatizo hapa sio mtu kukutana na viongozi wa Chadema, bali ni kuwa habari hiyo si ya kweli. Maana mimi sijakutana na kiongozi yeyote wa Chadema wala wa chama chochote cha upinzani. Lakini nadhani tufikie kwenye utaratibu kuwa vyama vya upinzani sio maadui wala viongozi wao si maadui wa viongozi wa CCM. Mimi ningekuwa nimekutana nao ningesema tu. Mimi ningelikutana nao ningesema tu, mbona hata hao wengine wanaotafuta urais kwa udi na uvumba huwa wanakutana nao? Nasikitika sana kusema kuwa habari hii iliyotengenezwa kwa kusudi maalum na picha yangu kuwekwa pamoja na picha ya Mheshimiwa Mbowe kwenye ukurasa wa kwanza, kana kwamba kweli tulikuwa kwenye mazungumzo, imebeba uvumi mzito kuwa kama nitaingia Chadema Itabidi nishughulikiwe itakavyoonekana inafaa, ili nisivuruge mipango ya watu fulani kuingia Ikulu. Dawa sio kushughulika na wanaokihama chama, bali kushughulikia yale yanayowahamisha kwenye chama chetu. Mimi namwomba Mwenyezi Mungu kuwa huu uwe ni uvumi kweli usio na msingi, tusije tukaingiza nchi katika matatizo makubwa kuliko tunavyofikiri.
Imeelezwa kuwa uthubutu, uelewa pamoja na elimu ni miongoni mwa changamoto kubwa zinazowakabili wafanyabiashara wanawake nchini, hasa waishio katika mipaka ya nchi za Afrika Mashariki. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Naibu Waziri wa Afrika Mashariki Bwana Abdullah Sadala wakati wa mkutano na wadau mbalimbali wa mtandao wa jinsia Tanzania. Mkutano huo ambao umekutanisha wadau kutoka nchi tano za Afrika Mashariki unajadili jinsi gani wanawake wanaweza kuongeza upeo katika kufanya biashara, huku wakiwataka wafanyabiashara wanawake wenye kipato cha juu kuwasaidia wafanyabiashara wadogo katika kuwainua kiuchumi. Zaidi, Bwana Abdullah Sadala anazungumza.
Mtangamano wa Afrika Mashariki kama inavyosemekana kwamba ni mtangamano ambao unataka wahusishe watu zaidi kuliko viongozi. Sasa miongoni mwa wananchi na watu ambao wanataka kuhusishwa ni vijana na kuhusiana na mambo ya ajenda pamoja na wanawake. Kwa hivyo mkutano huu madhumuni makubwa ni kwamba wamekaa kitako kikundi maalum katika nchi tano, na mkutano ufanyika kila nchi tano zinakutana, na nchi ya mwisho ni Tanzania hivi sasa, juu ya kujadili namna gani gender au akina mama vijana wanaweza kujiwezesha na mambo yao kutiwa katika ajenda juu ya mtangamano wa Afrika Mashariki. Changamoto ya mwanzo ni uthubutu wa wanawake ambao wanajihusisha, na nadhani sio uthubutu hasa, ni kwamba uelewa wa namna gani wanaweza kufaidika na Afrika Mashariki. Ili ni jambo muhimu kibiashara, kwa sababu sisi tunazungumza katika level ya watendaji, lakini je, mwananchi anaelewa hivyo? Na ndio maana unaona kwamba programs nyingi kuhusiana na Afrika Mashariki sasa tunazitoa ili wananchi waelewe. Na hivi sasa tunazitoa program zinazohusu sasa namna gani mwananchi katika level ya chini anaweza kujihusisha na kufaidika katika mambo ya mtangamano wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo changamoto ya mwanzo ni uelewa wa watu. Hilo ni moja. Lakini changamoto nyingine vile vile ni muhimu ni uwezeshwaji. Mikopo mingi inatoka. Nafikiri wewe mwenyewe ni shahidi, wananchi tuko mashahidi. CRDB wanatoa mikopo, NMB wanatoa mikopo, lakini mikopo hii vipi wanaweza kui-transform kutoka katika biashara za ndani na kuweza kuleta biashara za nje ndani ya Afrika Mashariki? Uelewa na ujasiriamali huo na uthubutu vile vile muhimu. Hiyo ni changamoto nyingine. Lakini changamoto nyingine ni kuto kujua na namna gani wanaweza kujuana na watu walioko Kenya, Rwanda, Burundi au Tanzania. Na ndio maana tunazungumza kwamba wanapofanyika maonyesho kama maonyesho ya Jua Kali, maonyesho ya Nane Nane, maonyesho ya Sabasaba, kuwe kuna deski maalum ya kuweza kuwawaanisha, kwa sababu wanakuja hawa. Sisi wizara yetu ina coordinate namna hawa watu kuja hapa na sisi kwenda kule. Lakini vile vile tumesema sasa tutaweka deski maalum ya kuweza kuamsha au kuleta muwiano mzuri baina ya wafanyakazi biashara hawa. Hiyo pia ni changamoto. Kwa hivyo ni kusema kwamba changamoto nyingi zipo, na kama tunavyosema kwamba mtangamano wa Afrika Mashariki ni jambo ambalo linakwenda hatua kwa hatua. Hatuwezi kuchupa tu kama chura kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ambayo tunataka tuianzishe. Jingine kubwa zaidi juu ya mpango wa ajira, kwa mfano kuna hizi Tanzania Employment Services Agency, TAESA, ambazo pia tunataka tuchukue vijana sasa tuweze kuwaweka katika hizi TAESA majina yao na maombi yao kutoka katika nchi zote tano, ili kwamba nchi gani inahitaji employment itakuwa inapitia through hizi TAESA ili waweze kuweza kuajiriwa. Jambo ambalo tumelizungumza mpaka katika bunge, na hivi sasa tunataka tuchukulia hatua la kuweza kuchukua kuandikiana nao na kuweka mkutano wa pamoja ili ziwe tuna exchange wafanyakazi hasa watoto.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya mtandao wa jinsia Tanzania TGNP Bi Mary Rusimbi amewataka wafanyabiashara wanawake kulitumia vizuri soko la Afrika Mashariki kwa ajili ya kujiendeleza wao kama wanawake.
Vikwazo ambavyo sisi kama wanawake tungependa vionekane, hasa kwa mfano kwenye upande wa biashara. Tunafahamu kwamba kwenye upande wa biashara na mambo ya common market tumepata fursa mbalimbali za kuweza kutumia soko La jumuiya. Lakini je, wanawake kweli wanalitumia soko hilo? Je, wanawake kweli wanafaidi katika kupata hata fursa mbalimbali za kuwasaidia walitumie soko hilo vizuri? Na kama ni hivyo, waweze kufanya nini zaidi? Wengi tunafahamu wanawake wako katika biashara ndogo.